Kwa muda mrefu niwezavyo kukumbuka, nimehisi upungufu fulani maishani mwangu. Jina langu ni Namukabo Werunga na mimi ni mwanahabari hapa jijini Nairobi. Nimelelewa bila baba na ninafahamu hali yangu inafanana na ya mamilioni ya Wakenya.
Families headed by single parents rose from 25.1% in 2009 to 38.2%.
Sijui kama baba yangu yuko hai au alifariki.
Suppose you find some drunkard old man.
If you met your father, you would see yourself as a carbon copy of that fellow.
Sasa nimeamua kumtafuta na ni kwa ajili ya kukosa sehemu ya utambulisho wangu.
I'm about to get married. I think for the first time, I felt like, okay, so who am I and who do I belong to? My family loves me. I have had great uncles, incredible uncles who have gone out of their way to be a father to me. It wasn't their responsibility, but they took it. Okay, no more tears.
Huwa sionyeshi hisia zangu kwa urahisi, lakini safari hii imekuwa ikija kwa muda mrefu. Baada ya miezi ya maandalizi, ni wakati wa kuanza safari.
I'm excited, I'm nervous, I'm hopeful. It's just a cocktail of emotions right now.
Kituo cha kwanza ni eneo la Baringo. Ni mahali ambapo mama yangu alipata ujauzito wangu. Nimeambiwa baba yangu alikuwa afisa wa polisi aliyefahamika kwa jina Omunyin.
How are you? I can see Baringo. Okay. I am told that the nominal records are destroyed after 15 years, so it's highly unlikely that I'll find the name here.
Nimeamua kwenda nyumbani Kitale kukaa siku chache na familia yangu. Natumai nitapata vidokezo zaidi.
This is the first time I'm going to have this conversation with my family. And much as I know they understand this journey, I'm also a little bit scared of how they will take it.
Haya, karibu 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 nyumbani.
Yeah, so this is my mom. She's called Awino. Growing up, I noticed that my mother was treated differently. She's the woman who had a child when she was young and outside wedlock.
Hizi anasema hizi lakini hizi ni ndogo ndogo, kuna ingine kwa room.
Ni furaha kurudi nyumbani na kuwa pamoja na wanawake hawa, mahali ambapo nimeita nyumbani. Lakini harusi yangu inapokaribia, ninatamani kufahamu zaidi asili yangu kuliko hapo awali. Kituo kinachofuata ni nyumbani kwa shangazi yangu.
There's always that fear that if I ask these questions, how are they going to feel?
So for me, it's okay. Somebody looking for the father. I don't find it surprising. We also know your character. So maybe this is the time it has come.
Yeah. So I remember when I talked to Mom the first time, she told me that he was a police officer in Baringo.
No.
Who was he?
He was a military officer.
Ah, okay.
Suppose you find him and he's not in your expectations. Suppose you find some drunkard old man.
I'll come back to you crying.
Kufahamu kuwa baba yangu mzazi alikuwa mwanajeshi ni taarifa mpya. Kwa hivyo ninarejea moja kwa moja katika kaunti ya Baringo hadi kwenye shule ya upili ya Sacho.
I'm here because I'm searching for my father. I believe that he was among the people who constructed this school.
The only person I remember was their leader, Captain Kwonyike.
Might you be knowing where the colonel might be right now, Colonel Kwonyike?
The colonel retired, but maybe I can find his contacts.
I noticed from a very young age that I'm not like the other children. People asked questions like, where is your father?
I didn't have answers, and back then I didn't have the courage to ask.
Naibu mkuu wa shule amepata namba ya simu ya kanali mstaafu na Kanali Kwonyike amekubali kukutana nami.
I'm a little bit anxious. I'm hopeful this is the man who will lead me to my birth father.
Hello.
Hello.
How are you?
Do you remember or do you know a man named Omunyina?
The Omunyina I know, to me, was an introvert. He used to keep to himself.
That's interesting because I'm also an introvert, and now I'm curious because now I'm starting to see some similarities.
If you met your father, you would see yourself as a carbon copy of that fellow. Look at his face and look at yours. That is Omunyin.
Hatimaye nina njia ya mawasiliano na baba yangu. Kwa mara ya kwanza, mtu aliyenileta hapa duniani anaweza kuwa karibu yangu.
This has been a very emotional journey for me. I go to bed thinking about it. I am showering thinking about it. I am eating thinking about it. I am very emotional. Yeah. I didn't sleep at all last night. I don't know how it's going to be, honestly, but I'm just going to go and see how it goes. But I'm very scared, very scared.
Siwezi kujitokeza nyumbani kwa baba yangu mzazi na kamera bila kuomba idhini yake. Ninahitaji kwenda peke yangu kwanza ili kujua ikiwa nitakaribishwa. Hakuna kitu kilinitayarisha kwa kile kilichofuata. Baba yangu alinikaribisha kwa mikono miwili na nikagundua nina kaka na dada watano wapya.
Na mimi naye kama ningejua niko na daughter nje, I would have used everything in my disposal kutafuta yeye. Sasa my family imeongezeka na mimi hiyo nimefurahi. Tulikuwa sisi number of 7, sasa tumeongezeka tumekuwa 8. And that's very good. I say thank you very much for bringing my daughter home.
I'm really glad that I went on this journey because I needed to know. I have no regrets whatsoever. I do hope that any fathers out there who know about their children, but they don't have a relation with their children, I really do hope that they will think about their child. They will think about how it is. For me, if just one parent reaches out to their child and tells them that you are my child, I love you and I'm here for you, I'm happy.